Pote pale ulipo mpenzi msikilizaji na vilevile mtazamaji, ni hatua nyingine tena tunaweza kukutana kwenye bao la asubuhi ndani ya kipindi hiki cha Good Morning Africa, kipindi ambacho kimesheheni mambo mengi ambayo tunakuletea taarifa ya habari, tunakuletea Afrika Leo Asubuhi, tunakuletea masuala mengi ambayo yanaweza kujenga na vilevile tunamalizia na chuma unoa chuma. Siku ya leo basi, ningependa uweze kuchukua hatua ya kuweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Enda kwenye eneo lile la Google, tafuta Radio Fortune Africa. Katika hatua hii uweze kutagusana nasi katika eneo hilo. Chukua fursa nyingine ya kuweza kutufuatilia katika maeneo majukwaa mengine kama Facebook, YouTube na mengine ambayo yanaweza kuwa yanaweza kukusaidia kuweza kutufikia kwa urahisi sana, kwa sababu tuko mbashara masaa 24 siku 7 kwa siku. Vipindi vyetu vinaendelea usiku na mchana. Kwenye hatua hiyo utaweza kutupata vizuri sana, kwa sababu tunakuletea ukweli vile vile na burudani. Siku ya leo katika hatua hii ya bao la asubuhi, tuna hii mada ambayo imejitokeza kila wakati kwamba kuna wakati ambapo lazima unapoanza mwaka kuwa na mwamko ambao unaweza kukusaidia sana, mwamko ambao unaweza kupeleka kwenye shughuli yako ya kila siku, kwa sababu ukiendelea kushikilia zile hisia kwamba umefukuzwa kazi kwenye eneo moja, vitu vijaenda vizuri kwenye eneo lako la biashara, masuala mengi yamechipuza. Kuna watu ambao walipoteza matumaini kabisa, completely walipoteza matumaini yao ya kuweza kusonga mbele. Walikuwa na ndoto kubwa sana kwenye taasisi fulani, wakasema hii taasisi hapa lazima nitakuwa mkurugenzi wa taasisi hii, nitakuwa kiongozi kwenye taasisi hii, nitakuwa na uelewa wa kufanya mambo makubwa kwenye taasisi, nitasimamia idara fulani kwenye taasisi hii. Alafu vitu vilikwenda tofauti na walivyokuwa wamevipangia. Sasa wameondoka ndio, lakini wangali na makovu. Wangali wana makovu ya kwa sababu ya vile mambo ilivyokwenda. Kwa sababu gani? Hatua hii itakwamisha mtu, inakwamisha mtu kusonga mbele kwenye maendeleo yake na endelevu, kwamba kwa mkwamo ambao inafaa uweze kushughulikia leo, siku hazijaenda sana kwenye mwaka wa 2025, ni mkwamo wa hisia ya kwamba ulikuwa unatamani kuwa kwenye taasisi ile na uweze kuwa kiongozi kwenye taasisi ile, uweze kuwa ndio wewe ndio mwenye idara kwenye taasisi ile, lakini ghafla bin vu umepigwa barua ya kwamba tunapunguza watu na wewe ni mmoja wale ambao tunanuia uweze kuondoka ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu. Umepatiwa ile notice, umepatiwa ile arafa ya kuweza kueleza kwamba unaondoka katika taasisi hiyo katika kipindi kile. Sasa ufanye vipi katika hatua hiyo? Ufanye vipi kwenye hatua hiyo? Utaamua aje kwenye hatua hiyo? Kwamba na mara nyingi ni kwa sababu haukubaliani na matokeo. Matokeo yamejitokeza. Wewe huwezi kukubaliana na matokeo, lakini yamejitokeza. Matokeo huwa mtu apati alitakalo bali ajaliwalo. Wahenga wakasema, Waswahili wakasema haupati utakalo bali ujaliwalo. Sasa wewe kwa kweli mawazo yako ulikuwa unadhani kwamba utakaa katika ofisi hiyo kwa muda mrefu, utakaa kwenye kiwango hicho kwa muda mrefu, utatagusana na wale watu kwa muda mrefu, ofisi hiyo unasema mimi hapa ni hadi nitakapokwenda retire, hadi nitakapostaafu ndio nitaondoka. Yaani umepangilia ulipopata hiyo ajira, ama hadi wakati nitapata mtaji ili niweze kuondoka na kuanzisha shughuli zangu za maisha, kwamba usiendelee kushikilia uchungu. Uchungu ukiushikilia, anza upya, songa mbele. Inaweza kuwa ulipanda katika cheo kile, ukafikia kiwango unasema kwamba hapa nikikaa zaidi ya miaka 5 nitakuwa mkurugenzi, nikikaa katika zaidi ya miaka 6 nitakuwa mkurugenzi, nikikaa katika miaka 7 nitakuwa rais. Kuna wengine ambao namna hiyo mawanda yao mazima yalikuwa ni kwamba waweze kuwa rais kwenye taifa, lakini wamejipata ghafla bin vu ndani ya umakamu wa rais, wameambiwa ama naibu wa rais wameambiwa bwana nyumbani ile cheo kimeondoka ghafla bin vu, ni kitu ambacho hukuwa umekitarajia. Sasa kwa sababu hii inajitolea kwamba unachokufanya ni bidii, ile ambayo unafaa uweze kufanya ni kuweza kuwa na bidii, ila kwa njia moja ama nyingine usiendelee kushikilia kwamba lazima ungekuwa pale. Yametokea basi. Waswahili wanasema kwamba ukiyavulia nguo basi yaoge, achilia. Ukiyavulia nguo basi yaoge. Pengine ni mtu ambaye ulijua utazeeka naye kwa njia moja ama nyingine, ulijua kwamba huyu hadi harusi utafunga naye ndoa, ulijua huyu hadi kifo kiwatenganishe kwa njia moja ama nyingine, lakini umejipata katika hali ambayo haikubaliki. Yale maneno hayaendani. Kuna wengine labda wametumia muda wao mwingi, rasilimali zao nyingi sana kuweza hata kuwaelekeza kwenye shule. Wengine wametumia rasilimali zao nyingi sana kuweza kuwafungulia biashara, lakini Mwisho wa siku inakuwa ile biashara pungufu kirikiri chini, ni kama paa linadondoka, imeanguka, alafu baadaye mfarakano anajitokeza. Ukiendelea kushikilia pale pasipo kuweza kuanzisha na ukurasa mpya, ukurasa mpya usipouanzisha utapoteza muda wako mwingi sana wa kuweza kujenga maono yako, na mwisho wa siku utajipata muda haupo tena. Ni sawia na timu ya mpira ambayo kila wakati huwa ina dakika 90, game ni 90 minutes, alafu baadaye wanatumia chances zao vibaya. Wakati ambapo inafika wakati ambapo sasa ni wakati ule wa manusura, ule wakati ambapo ni wa namna wa kuweza kuhitimisha mpira, ndio wanaamka kwenye usingizi. Wakati ambapo utaamka kwenye usingizi na kuweza kujifunika blanketi, mbwa amekung'ata usiku kucha, hauna kitu ambacho unaweza kufanya. Ni sawa na chances za maisha. Ujana ni moshi, uzee si ugonjwa. Wakati ambapo uzee unafika unabisha hodi, sio ugonjwa. Na iwapo basi ndio utaamka katika uzee kwanza kusema kwamba hey, sasa kuna vitu ambavyo ningevifanya, haya itakuwa kuna watu wengi sana kinachowakwamisha ni kwa sababu ya hisia zao za jana na juzi. Matokeo yaliyotokea juzi na jana yamesababisha wao kuweza kuwa na mkwamo, na mkwamo huu unawafanya wasianze upya. Wasianze upya kwa sababu matumaini yake yote ilikuwa kwa labda ni kwa taasisi, matumaini yake yote ilikuwa ni kwa sababu kwa mtu, matumaini yake yote alikuwa amewekeza mawazo yake yote kwenye kitu ambacho namna hiyo, baadaye amepata matokeo ambayo hayajampendeza. Milango mipya, new doors, haiwezi kafunguka iwapo umeshikilia milango ya zamani. Leo hii wakikufukuza kwenye ajira mahali, wewe ondoka ukishukuru, ukiondoka ukienda. Wakikwambia bwana hapa ndio mwisho wako, ondoka ukienda, na usiwasumbue kwenda pale kwenye malango na kuanza kujidilia. Wengine labda wanavaa vibaya vibaya, akiingia pale ndio ati wewe mkubwa nihurumie. Wewe ondoka kifua mbele ukijua kwamba ulifanya kwa wakati wako, na wakati wako wa kuondoka umefika, na wakati ambapo umefika unaenda, na unaenda kumwomba Mungu akupatie mipango ya kuweza kukua na mawazo mengine ambayo yanaweza kukusaidia. Na wakati ambapo unaachilia, ukiingia kwenye milango mingine inafunguka tu kwa sababu inapata utayari. Chukulia kwamba ni kwenye mahusiano. Iwapo basi wewe uliumizwa kwenye mahusiano ya mwanzo, ukaumizwa kwa mahusiano ya pili. Napenda mchungaji mmoja alikuwa anapenda kusema alikuwa impeached 4 times. Alafu baadaye leo hii ukimwangalia Mungu amemsaidia kusonga mbele, anasema see exactly what they missed. See exactly what they missed. Kwa sababu Mungu amemweka kwenye kiwango. Wakati mwingine katika kule kuchakaa unaweza kuona kwamba hamna anayetaka kuona, huna bei bana, yeye ondoka, kanyaga kubwa kubwa. But mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vinajitokeza na vinabadilisha mazingira. Iwapo uliweza kugongwa kwa njia moja ama nyingine, usikate tamaa. Kwa sababu gani? Hata mchungaji mmoja nampenda sana kumfuatilia, anaitwa JB Masinde, anasema kwamba wamegongwa sana kwenye kitaa, wamegongwa sana mtaani, lakini katika ule mtaa vile vile wamebarikiwa kuinuka na kuweza kununua vijipande vya maploti katika maeneo tofauti. Wao kuangalia kwamba aligongwa mara ya kwanza akaogopa, akagongwa mara ya pili akaogopa, akagongwa mara ya tatu. Pale pale ambapo unagongwa, hapo hapo ndio kuna eneo lako. Katika ule uchungu, anasema Samsoni alipopita pale ambapo kuna mzoga aliyoua simba, aliingia pale na kuweza kuutazama na akapata pale pale ndani kuna asali. Yaani katika yale machungu kuna faida yake. Na hii ndilo bao la asubuhi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani, ambapo tunazidi kutamba kwenye maeneo tofauti, na tunaomba Mungu atusaidie tukafika kwenye eneo la FM. Kwa sababu ya hiyo, tunaomba iwapo unaweza tembea pamoja nasi kwenye safari hiyo ya kununua transmitter, na itakuwa inapendeza sana, kwa sababu tukifika kwenye eneo la FM, ujumbe huu utafikia zaidi ya watu milioni kadhaa ambao hawako kwenye mitandao. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa yako ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Shalom.